Serikali inapania kuanza zoezi la kuachilia miili ya waathiriwa wa mauaji ya Shakahola kwa jamaa zao kuanzia Jumanne ijayo Machi tarehe 26 mwaka 2024. Akizungumza na wanahabari katika makafani ya hospitali ndogo ya kaunti ya Malindi, mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema miili 34 kati ya 428 iliyotolewa kwenye makaburi ndani ya msitu wa Shakahola katika awamu nne za uchimbaji itakabidhiwa jamaa zao kwa shughuli za mazishi. Tayari jamaa wamejulishwa na watapata msaada wa kisaikolojia kabla ya miili hiyo kutolewa kwao. Aidha, watalazimika kuwasilisha barua kutoka kwa machifu wao na watu waliotoa sampuli za DNA ili wapewe miili hiyo kwa ajili ya mazishi. Miili ambayo haitatambulika na ndugu baada ya muda ulioainishwa na sheria itazikwa na serikali.
So far, the county chemist have identified a total of 34 bodies which have been linked to relatives, and we are going to start releasing the bodies from next week on 26th. The process include logistics, which we are currently undertaking this week, which is organizing for counselors who will counsel these people and also contacting the relatives who will come here for the purpose of taking their loved ones. So we've done that, we've contacted them, and the first batch will be arriving on 26th.